Kwa majina naitwa Njuguna Mbugua. Nina maswali tatu tu ningetaka William Samoei Ruto atujibu na atuelezee sawasawa. Tumekutwa na kifo cha baba Mheshimiwa Raila Odinga, Raila Amolo Odinga. Tumeona vizuri sana umemfanyia mazishi ya kiserikali ili hali haistahili, kwa sababu Raila Amolo Odinga hajawahi kuwa amri jeshi mkuu. Lakini hiyo maswali utatujibu ukishatupatia panga. Wakati Raila aliaga, ma lecturers tayari walikuwa wamegoma. Ulishughulika na maneno ya Raila, watoto wetu wakiwa nyumbani, ma lecturer wakiwa kwa barabara. Rais mzuri ako na kichwa mzuri, ako ndani ya kampeni sasa, sijui Kasipul, sijui Western, na watoto wa vyuo vikuu tayari wako nyumbani. Sioni kama ni rais anajua kazi yake. Weekend ya last week alikuwa anaenda kampeni Embu. Wakati alisikia majenzi wanaenda kwa Mama Gift, ilibidi ahairishe kanisa ya kwenda kusoma Embu. Wakati huu ni kampeni ama ni kushughulika na mambo ya nchi yako endelee na mbele? Na wewe ndio mwenyewe unatuambianga mambo ni kujipanga. Unajipanga watoto wa vyuo vikuu wakiwa nyumbani na malecturer. Lipa wahadhiri kwanza, achana na Kasipul, achana na Embu, achana na place zingine unataka kufanya kampeni. Jana ulitutangazia ume pledge kwa ma IDPs, kila IDP 20,000. Ma IDP hiyo ni scam unafungua kwa sababu hayati Rais Mwai Kibaki hawa watu na ma IDPs wakaisha. Tafadhali tafadhali usitumie pesa yetu bure. Tunataka kitu iko na accountability. Na kwa hayo sina mengi, ningeomba ushughulishe hiyo maneno kabisa kabisa kabisa.
Umejua Mheshimiwa Njuguna amesema kama sio rais peke yake, kama sio rais peke yake, hakuna mtu anafaa afanyiwe state funeral.
Huyu apewe mic.
Ni kweli.
Hajawahi kuwa amiri jeshi mkuu.
Mama Lucy Kibaki alikuwa amiri jeshi mkuu.
Alikuwa bibi wa president.
Kijana Wamalwa alikuwa president.
Alikuwa deputy president.
Sasa Raila alikuwa prime minister.
Anastahili.
Alikuwa prime minister.
Hajafika kiwango.
Without portfolio.
Na hata Mama Lucy hakufanyiwa mazishi ya state.
So umejua Ruto alisema vizuri, kuna watu walimwambia asifanye.
Mama Lucy hakufanyiwa mazishi ya state.
Umejua tuna confirm, sikiza, tuna confirm kumbe kuna watu walikuwa wanataka afanyiwe state funeral.
True or false?
Lakini alikuwa prime minister wa Republic of Kenya. Jomo Kenyatta alikuwa prime minister, si ndio?
He became the president.
Raila alikuwa prime minister. So akifanyiwa, alifanyiwa kama prime minister.
Raila astahili.
Walikuwa wanashare power na Kibaki. So alifanyiwa kama prime minister wa hiyo wakati.
Mimi ningetaka kukataa na engineer kusema hiyo mambo yote ameongea. Tunajua hii yote underlying issue ni hii tukura ya huko Nyanza.
Na hii ni porojo ya Wajaluo hii.
Hakuna kitu, kwa maana huwezi ukasema hiyo kiwango haku amefika, lakini kwa maana Ruto tunajua is very corrupt.
Ni sympathy ya ile vote.
He can corrupt even mambo ingine, na tuwezi ukaongea mambo sana hiyo. Tunajua hiyo yote ni siasa, nataka kupigwa tukura huko, kwa maana mlima umeshaondoka.
Wewe unaongea ako ndani ya kampeni. He is
Swali ambalo linaibua tumbo joto on the state burial. Wacheni niwaambie ukweli kwa sababu it is there, it is in constitution ama ni enactment ya kwamba for one to be given the state burial, one, lazima awe either former government official. It is there. Go and I challenge you, go and read. It is there.
like MP or like who?
Number two, all the president, former president and the current president, hata Ruto akifa hivi, kikatiba nakubaliwa
Don't say a former government official. Si ni wengi hata MCA. Hata MCA akifa atazikwa na pesa yetu.
Hata sielewi governor.
kufanyiwa state burial. Number three, the deputy president ama vice president. Nyinyi mnanielewa?
Nakuelewa.
All government officials. Na tena kuna kitu inaitwa order ama the mercy of the president himself or herself. So president mwenyewe ako na uhuru wa kupeana orders as he wish.
Sasa hapo ndio umesema the mercy. Lakini si katiba.
Anaweza pea any honor to anyone. Anaweza pea any state burial to anyone according to him.
Anapenda hata mimi.
Wacheni mambo mingi bana.
But kumbuka wale wakifa ni breaking news. Wewe ukifa.
Nitakosoa honorable member, Honorable Kindiki, Mwambie, not only was he accorded a state burial, but he was accorded a military honors, which is so irrelevant and has no relevancy at all to Honorable Raila Odinga. Military burial or military, unaita military what? Yeah, that military burial or that military process is only accorded to a former head of state, not even to the vice president of our country, VP. It's only accorded to.
Mwambie vizuri. Amesema government official. Utasema hata MCA atazikwa na state.
Ukiangalia kwa kesi ya Honorable Raila Odinga, Honorable Raila Odinga 2007 wakati waliform coalition government na Mwai Kibaki, kulingana na hierarchy ya serikali, Honorable Raila Odinga was number 3 after Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo, na wakati huo nilisema wakati mwingine pale kwa bunge ile iko juu, nikasema the military hierarchy and the President William Ruto, all of them should be taken to court kwa sababu walivunja the constitution. Hakuwa anahitaji military burial at all.
Presidential order.
That is corruption. Hiyo ni corruption.
Sijui niseme nini kwa sababu inaniwasha.
Nilikuwa na swali kidogo labda.
There is like now president anaweza amua akiingia kwa uongozi aseme wale watu wote wamefungwa wakwende nyumbani.
That is the big corruption. The big corruption.
Hiyo ni katiba imemkubali.
Ile katiba hakufuata. Hakuchangia kwa hiyo katiba.
Ni katiba imemkubali, nasema katiba ndio imemkubali. Katiba gani hafuati? Ndio imemkubali kufanya hivyo.
Hajaikubali.
Number 2, anaweza peana any honor. Hata wachezaji anaweza mpea honor, a prize.
Hiyo tumie pesa yake.
Hiyo anampatia as a president, ako na hiyo mandate.
Sio taxpayers money.
Kama vile hauna ruhusa kikatiba kumpeleka kumfungulia mashtaka akiwa kwa kiti, ngoja atoke namna hiyo.
Tumie pesa yake.
Thank you very much.
Niko na swali moja tu.
Yote
Mtu alikuwa anauliza hiyo ofisi ya Prime Minister Raila Amolo Odinga, was it in the constitution? Kwa sababu lazima tufuate constitution. Yeah, I think it was two agreement, agreement tu ya Kofi Annan na MOU agreement.
It was not in the constitution.
I think hiyo
The MOU.
Makaratasi tu ya kuandika na kalamu.
ofisi ya Prime Minister hakuna pahali kwa constitution Kenya, kwa hii constitution yetu kumekuwa na Prime Minister, kwa sababu President Kenyatta ndiye alikuwa Prime Minister. I think ya baba ilikuwa tu negotiation.
Ni negotiation.
Ni kaviti ya kubadilishwa
Ilikuwa tu negotiation.
It was negotiated.
ili vita iishe.
Nilikuwa nataka tu kuclarify that point.
Nchi isiende haraka sana.
Lakini ukweli ni kwamba maswali mengi itakuja kuulizwa baadaye. I think Baba deserves the respect yote yenye amepewa, lakini President Ruto ameitumia for campaign.
Yes sir.
Yeah. That's the point. Yeah, that's the point.
Now, Mr. Do you think Ruto alisema Raila alimsaidia sana.
Yes.
Tunaona bado anaweza kuwa anampatia sababu alikuwa kwa broad based government, alikuwa amemsaidia, anataka kumpatia equal respect again the vote of the Luos.
Okay, ningependa kuzungumza kitu kidogo. Mimi nimekuwa mtu wa baba throughout my life. Na mimi ni life member wa ODM, niko na kadi. Ningependa kusema hivi, mimi personally niliangalia President Ruto, na leo ukienda kwa handle zangu zote X na zote nimepost mambo ya Robert Alai. Nimepost Robert Alai wakati alikuwa anaita Raila Idi Amin, wakati alikuwa anaita Raila majina mbaya mbaya, na saa hii ananifanya mtetezi. Nimepost wakati President Ruto aliita Raila majina yote yenye mbaya kwa hii dunia. Nimepost hiyo watu na nimeandika hypocrisy, hypocrisy, hypocrisy.
Of the highest order.
Nimepost kitu ingine kwamba wakati unapewa medal, baba amekuwa hii inji na hata hajaingia broad based jana. Kulikuwa na sherehe bado baba akiwa, mbona hakupewa iye medal wakati angali hai? Kwa kaburi imeandikwa EGH kwa msalaba, lakini amepewa hona zingine zenye hata kwa kaburi hazijaandikwa.
Akiwa kwa shimo.
Kulingana na mimi ni hypocrisy, ni hypocrisy na ni campaign, kwa sababu wanatumia mambo ya baba kutafuta kura.
Na ndio
Kura. Yes.
Hiyo ni maoni yangu.
Yes.
mama Ida aliongea, na ndio mama Ida aliongea akasema.
Yes.
Umejua tukikuja hapa, Mheshimiwa Njuguna, kuna ile lugha anatumia lugha mbaya, ati Wajaluo. Sisi tukikuja hapa bunge, kuna Majaluo, Waluhya, Wakikuyu, but tunajiita honorable. Tuiti Wajaluo.
Pole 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 pole.
Uhuru kushangiliwa huko imaanishi ati yeye ndiye ati rafiki Wa Raila peke yake.
Lakini matamshi ya mama ilikuwa Uhuru wa kweli, rafiki wa kweli ni nani?
Yeye watu wakupata nafasi ya kumshukuru wakati alikuwa anasaidia Raila 2027.
Uhuru. Sauti ya mama nani? Mama Ida. Anajua Ruto amepeleka kule na campaign.
Ngoja sikiza.
Ruto was in the campaign mode during Baba's funeral.
Protect that.
Kidogo
Wakupata nafasi ya kushukuru Uhuru. Miguna Miguna alisema Uhuru alirudi huko baada ya mazishi juu alikuwa guilty. Hiyo ni Miguna Miguna alisema alikuwa guilty kulingana na ile kitu alifanyia Raila.
Miguna Miguna ni wazimu.
So
Uhuru alikuwa 100 kwa 100 Raila aongoze nchi.
Malizia engineer.
lakini wacha tuulize, Uhuru alikampenia Raila Mount Kenya?
Hakuwa na hypocrisy. Kabisa kabisa.
Wapi? Wapi? Wapi?
Nipe, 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 nipe.
Kwa wapi? Uniambie ni wapi alienda na Raila?
Jibu.
Alienda wapi Raila?
Hapo.
Jibu.
Acha
Mimi kama K2 mbunge wenzangu, wacha nikuambie hivi. Wakati wa Uhuru alisema mpaka akaongea Kikuyu, sijui ulikuwa wapi.
Alienda na Raila, alienda na kampeni na Raila wakiwa hivi.
Akasema sikiza. Raila alipata kura ngapi Mount Kenya?
Kabla
Kupita milioni 1.
kwenda milioni 1 gani?
Wacha nikwambie, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta alikampenia mzee hayati Raila Amolo Odinga kura Mount Kenya.
Yes. Hawakukuwa na yeye, hawakukampeni na yeye.
Sasa wacha niwaambie ya kwamba tuache kuuza propaganda.
Mzee alikanyaga miguu yake.
Mzee ameenda, lakini kampeni alifanyiwa na Uhuru Kenyatta, na saa hii William Ruto alifanya ile mambo yote juu ya 2027.
Mama Ida alisema rafiki wa kweli hapa ni Uhuru Kenyatta.
Mimi nimetoka Nyanza,
Na ni mdomo yake.
Na kura tupatie Matiang'i.
alikuwa anatutanganya ati akuje, ati anakuja sasa ODM. Mimi nataka niwaambie hivi, mbunge wenzangu, nikuambie hivi, hata akikuja ODM hatutampea kura.
Na kura tupatie Matiang'i.
Kura tumechange.
Thank you.
Wabunge musilale, lale lale, wabunge musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, wabunge musilale, lale lale, wabunge musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, Kindiki usilale, lale lale, Kindiki usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, K2 usilale, lale lale, K2 usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Asanteni.
Nani atatuongoza kwa maombi? Amen. Good.
Thank you.
Today you are singing a praise and worship song.
Thank you.
Hey!
So
Oh, kuna nigonga na
amesema kutanguni maombi tutashikana mikono ndio.
Amini na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tumekuja mbele zako jioni ya leo kwa hii bunge, Bwana Mungu wangu. Tumesema ni asante ulituongoza tangu asubuhi hadi jioni yako njema, Bwana wa majeshi. Bwana Mungu wangu, angalia tumekuja kwa hii bunge kumenena mfano wa majeshi, mambo mazuri ya dunia na mambo mabaya ya nchi. Bwana Mungu wangu, tumesema ni asante kwa sababu unatuongoza kama sisi wabunge, Bwana wa majeshi. Angalia nchi yetu ya Kenya tunaiweka mikono mwako, Bwana wa majeshi. Ukauongoze mwenye aliye ako kwa kiti, Bwana Mungu wangu. Ukaongoze aliye anayetaka kiti ya president 2027, Bwana Mungu wangu. Bwana wa majeshi, nasema ni asante kwa sababu wewe ndio ulitupeana sisi, Bwana Mungu wangu. Naomba vile tulianza kwa hii bunge, Bwana wa majeshi, tumeanza na nguvu, Bwana wa majeshi. Tunaomba utuongoze mpaka wakati tutafika kupiga kura 2027, Bwana Mungu wangu. Angalia wanayetaka viti kwa hii nchi, tunaomba watake viti kwa amani, Bwana wa majeshi. Mungu uongoze na uwalete Bwana kwa halali kwa wananchi, Bwana wa majeshi. Tumesema ni asante kwa sababu wewe unasikia kilio chetu, Mungu wangu. Tumekuomba hayo machache katika jina lako Bwana litukuzwe, naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Thank you very much.
Sasa Ruto ndo anabarikiwa.